Tupo kwenye harusi ya Nisha Salum Ajabu. Leo amefunga pingu za maisha na yule ambaye amemchagua kwanza naye safari. Tunapiga naye story mara baada ya kuolewa, anajisikiaje? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Za kupendeza.
Asante.
Umebadilisha hadi sauti leo, naongea kwa upole. Kwanza niambie siku yako leo unaisikiaje tukiwa umeamka mpaka kufika sasa hivi?
Na namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha salama. Na I'm so excited kwa kweli. Yeah.
Nisha, tumependa kufahamu tayari leo ameshakuwa rasmi, watu tumeshamjua, labda mume wako takriban kwa siku ya kwanza mmeanza kujuana mpaka leo ni takriban miaka mingapi ama ni muda gani?
Mwaka mmoja na
Na wakati amekwambia Nisha, sasa tufanye hili jambo la jema, ilikuwa ni muda gani ama mlivyokutana tu mkaamua kukifanya hiki ambacho mmekifanya leo?
Hapana, miezi 6 mbeleni. Ikaja tu automatically. Actually hakuniambia. Mimi nilikuwa natamani hivyo na yeye akawa anatamani hivyo. Tukajikuta wote tunazungumzia kitu kimoja. Yeah.
Inawezekana Nisha pengine ungeshaolewa miaka mingi pengine iliyopita, labda ulikataa ama labda pengine mume alikataa mwingine. Ishawahi kutokea hiyo au haijawahi kutokea?
Nishawahi kuposwa mara nyingi, lakini posa yangu ya kwanza kuikubali ni hii ya Salim.
Niambie, umeona nini kwa Salim mpaka ukaamua Yesu acha leo tu niolewe naye?
Kwanza ni mkarimu, ana mapenzi ya dhati, anapenda familia, anapenda kila mtu, ni mtu mzuri, anajituma na kadhalika.
Nisha, labda kwenye maisha ushawahi kuolewa hata siri pengine ikawa ndoa ya pili au ndoa yako ya kwanza?
Sijawahi kuolewa, hii ndio ndoa yangu ya kwanza na nina imani hii ndio ndoa yangu ya mwisho.
Na mume wako naye alishawahi kuoa sehemu ama ndo ndoa yake ya kwanza?
Yeye ameshawahi kuoa. Yeah.
Na watoto wangapi?
Ana mtoto mmoja.
Na wewe una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Sawa.
Sasa hivi na watoto wawili, wa kike na kiume.
Sawa. Watu wamezoea sana kwamba ndoa za mastaa zinakuwa na mambo mengi, hazidumu. Unahakikisha vipi wale watu ambao tayari pengine wataanza kuongea kwamba mastaa hawa kwenye ndoa yako?
Anaipanga ndoa kudumu ni Mwenyezi Mungu, na anayesababisha zivunjwe ni shetani. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba ndoa yangu itadumu biiznillahi. Kwa hiyo sisemei mastaa ambao wamevunjiwa ndoa zako zimevunjika, ila na nina imani kwamba hata wao hawakutamani hizo ndoa zao zivunjike. Yeah.
Mume wako amekubaliana na kazi zako za sanaa labda zitaendelea ama ndo basi tena amekatisha unakuwa mama wa nyumbani?
Amekubali kazi zangu za sanaa ziendelee, hana shida. Yeah.
Namchekesha.
Yes, yes.
Sawa, cha mwisho, ndoa ilianza tuliona sijui mahari, ikaja sijui single. Utaratibu wa ndoa ulianza vipi na tunamaliza vipi?
Ndoa ilianza na posa. Kwanza ilianza na sisi wawili kujuana, pili kupendana, tatu kukubaliana, nne posa, tatu mahari. Amini yuko hesabu ni wenyewe. Ikafuata mahari, ikafuata singo la kwanza ambalo lilifanyika ndani, ambalo halikuwa na watu wengi zaidi ya somo yangu. Singo la pili ambalo lilikuwa na watu wengine, na singo la tatu Zanzibar. Na mpaka leo hii ndoa, halafu tukitoka hapa tunaenda ukumbini inshallah.
Tumalize kwa kuombea dua na wale ambao hawajaoa na wala hawajaolewa wanatamani kuingia kwenye ndoa. Unawaambia nini?
Na kwanza nawaombea dua wajaliwe na wao wapate wenzao wenye kheri na wao wawaoe, wapate waume wasiouma na wakadumu inshallah.
Okay, mwambie neno mume wako.
Nakupenda sana mume wangu na asante sana kwa kuniheshimisha. You are the best.
Kama ex na.
Actually, sina ex. Kwa sababu nachokihesabu mimi ni ndoa yangu. Vingine vyote si vihesabu. Kwa hiyo sina ex.
Asante.